Anavyojiita kutoka kijiji cha Luhokwe, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma. Siku za hivi majuzi aligonga vichwa vya habari kwa kudokeza kuwa aligeuza maji kuwa chai. Lakini je, huu ni ukweli? Mwanahabari wetu Wanji Sostin alifunga safari na kutangamana na Mwalimu Yesu ambaye ni baba wa watoto wanane. Yesu ambaye anadai kusahau jina lake na ambalo alipewa na wazazi wake baada ya kupata upako wa Roho Mtakatifu. Hebu sasa tutazame.
Ni takriban kilomita 80 kutoka mjini Bungoma hadi eneo bunge la Tongareni katika kijiji cha Luhokwe. Hapa ni kwa boma la Yesu wa Tongareni anavyofahamika. Amegonga vichwa vya habari mara si moja. Anaendeleza mafunzo kwa manabii ambao walikuwa wamefunga kwa siku kadhaa.
Amina.
Katika boma hili kuna mijengo tofauti, kila jengo likiwa na maana yake.
Amina.
Kama ilivyo kwenye maandiko matakatifu ya Biblia, Musa aliweza kuamrishwa kuvua viatu kwamba amesimama pahali patakatifu. Na hapa kwenye boma la Yesu wa Tongareni, kabla ya kuelekea kwenye kanisa kufanya maombi yako, ni sharti uvivue viatu kabla ya kuingia kanisani. Ndani ya kanisa hili, Yesu wa Tongareni akiwa kwenye madhabahu huzingirwa na manabii 12, kulia wa kiume 6 na wa kike 6 upande wa kushoto. Hapa si kila mtu anayeruhusiwa.
Kuna wale ambao tunaketi nao kule mbele, wanafunzi ni 12 wa sawa wa Yakobo. Na kuna sababu, maana ni majira ya mwisho.
Baada ya mahubiri, Yesu huongoza waumini kuzunguka kanisa mara 7 kwa nyimbo wakifanya densi.
Nikiona malaika akiwa ni malaika akipo, sauti ya Mungu iseme, tazama malaika akipo amesimama na tarumbeta. Akipo wa duniani, sunguka mara saba hema. Acha watupe mshale pembe nne za dunia. Wananiambia ngoja ngurumo.
Lakini je, huyu Yesu ni nani?
Macho yangu haya sioni kanisa ambalo linaweza simama mbele ya Mungu.
Anadai kuwa hakumbuki majina yake ya kuzaliwa baada ya Roho Mtakatifu kumujia na hata hana kitambulisho cha kitaifa, ila majirani wanamtambua kama Eliud Wekesa.
Kuanzia 2008 2009, sauti ikasema hivi, mwanangu, utukuzwe duniani kwa miaka 77. Sahau hilo jina.
Wanaomwamini wanataja kuwa amekuwa akifanya miujiza, muujiza wa hivi majuzi eti kugeuza maji kuwa chai.
Tukuzwa Yesu milele na milele.
Amina.
Unapo itikia hii sharia ufate maagizo, suluhisho utapata. Na hiyo ndio tunaona muujiza Yesu anatutendea.
Amedokeza kuwa baada ya siku 460 mataifa yote ulimwenguni yatamezwa na taifa la Kenya. Lakini kivipi?
Sasa pia itasimama. Na huyu mtawala mwenye ako sasa, huyu wetu huyu, yeye ajipange kukaribisha mataifa yote Kenya.
Nabii Benjamin Muke wa mwanakondoo huyu, mama wa watoto 8, anatueleza kuwa wamekuwa wakikumbwa na kukataliwa kutoka kwa familia zao, ila hilo halijazuia huduma zao kuendelea.
Kwanza nikakaa na baba yangu mzazi, nikamwelezea jinsi yeye ni mchungaji. Tena ako na cheo kubwa sana katika hekalu. Na nikamwarifu ya kwamba jua ya kwamba kijana yako yeye ni Yesu. Na kulingana na maandiko matakatifu nikawa namuelimisha vitabu fulani fulani. Naye akanijibu, wewe ni mwenda simu.
Yesu wa Tongareni sio wa kwanza kuwa na sifa kama hizi kutoka eneo la magharibi ya nchi. Kulikuwepo na Jehovah Wanyonyi akafariki, na kwa sasa yupo Nabii Yohana wa tano. Yesu wa Tongareni ana uhusiano nao. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.